Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Kwa nini? Kwa sababu thamani yake ni ndogo, linafanya kazi ya kushughulika na uchafu. Sasa uokovu ni wa thamani, ndugu zangu, uokovu ni wa thamani kuliko tunavyoweza kufikiri katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Yaani lugha haitoshelezi kufafanua uthamani wa wokovu. Wokovu ni wa thamani sana, tumenunuliwa kwa bei ya thamani. Ndio maana majuzi nilizungumza kwamba hata kama ungechukua utajiri wa dunia hii ulionao ujaribu kununua wokovu, ukajaza maburungutu ya mapesa kwamba nataka angalau ninunue tu wokovu, hautaweza kupata wokovu wa kununua kwa fedha. Mali au fedha ambazo Yesu amezitumia kutununulia uokovu ni za thamani ambazo huwezi kulinganisha na utajiri wote wa dunia hii. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 19 na wa 20 anaeleza habari ya uthamani wa wokovu tulionunuliwa. Anasema hivi, Korinto wa kwanza 6 mstari wa 19 na wa 20, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kwa hiyo anaonyesha kwamba tumenunuliwa kwa thamani. Hiyo sentensi tu ndio nilikuwa naitaka. Tumeishi katika maisha, wengine wamefanikiwa, lakini usiku ni mbwa mwitu. Kwa nini? Kwa sababu sina wokovu. Unaweza ukawa unasali, una dini, lakini hauna wokovu. Watu leo wana heshima za madhehebu tu. Huyu anaitwa sijui ni kiongozi, wameshona mavazi, likofia refu kule juu, limsalaba linateremka linagusa chini, mtu anatembea, amani iwe nanyi. Mtu anaona kabisa kama anatetemeka, kumbe ile ni mavazi tu wanashona mafundi cherehani tu. Na mtu anaweza akavaa tu hata jambazi anaweza akayavaa tu naye akafika mahali akaingia akasema haleluya. Ni mavazi tu, unaweza kumuona kama ni wa ajabu, lakini kumbe ni mavazi. Sasa yale mavazi hayampeleki mtu mbinguni. Ni mavazi tu kama mavazi mengine. Ni kweli ni mavazi yanatenganisha kuonyesha kwamba huyu ni askari, huyu ni kiongozi wa dini, huyu sijui ni daktari, ni nesi. Mavazi yanatambulisha. Lakini hayo mavazi hayampeleki mtu mbinguni. Mungu anashughulika na roho ya mwanadamu. Roho. Nakumbuka wakati wa umri huo nilikuwa nimefundishwa kupigana. Hakuna mwanadamu aliyewahi kunipiga katika umri huo. Watu waliokuwa kubwa zaidi yangu, nilikuwa na uwezo wa kupigana kwa namna ya ajabu. Nilikuwa na uwezo wa kushika kisu nikitupe kikuchome pale ninapotaka. Nina uzoefu huo, nimejifunza. Nilijifunza kufanya vitu vibaya sana. Kitu ambacho sikuweza, labda dhambi ambayo shetani hakunipa tu ni dhambi labda ya kuchukua mwanamke, ya kutembea sijui na binti. Lakini dhambi zingine zote hizi zote, kuvuta sio mabangi, mavidonge ya kulevya, si pombe, yote nilifanya sana. Kwa nini? Kwa sababu sikuwa na wokovu, lakini nilikuwa nayo dini. Naweza nikatumikia, nikienda pale kwenye altare na nimevalia mavazi yangu yale ya watumikiaji, unakwenda unachukua yale ile sijui divai ile unakunywa. Unachukua ile masakramenti unaweka mfuko, unaweka mifuko, lile likanzu unapandisha, unaingiza kwenye mifuko, tayari. Unaendelea kutumikia, ukitoka pale unaendelea kula yale, unakula kama tu pipi. Hayo nimeyafanya. Mungu ni shahidi.
Sina wakati huu sina wokovu. Baba yangu ni katekista. Mapadri wanakuja nyumbani. Oh, somo somo. Alikuwa Padri Yakobo, mzungu mmoja pamoja na wengine wakina Padri C. Thomas nini wa Afrika wengine wanafika ni somo somo. Mnaonekana mko jirani na viongozi wa kidini. Lakini Yesu akija huwezi kwenda mbinguni kwa sababu ni mtenda dhambi. Kwa hiyo unapookoka, wokovu sio dini. Na hapo ujue kwamba umetangaza vita na shetani. Utashangaa babangu alinifukuza. Baada tu hapo alinifukuza. Akaniambia kwa sababu alitaka kuniua. Sisi Wakuria akishazungumza kitu cha kwanza mara ya pili hawezi kurudia, ni kitendo. Alikuwa na panga, alikuwa na kuna visu fulani ambavyo ni virefu vinaingiza kwenye ala. Kwa hiyo alichomoa kutoka kwenye ala na akanifuata. Sasa ndio nimeingia chumbani. Kilichosaidia madirisha ya zamani yale yalikuwa kama ya sasa ya kuweka nondo. Kwa hiyo ilikuwa ni kufungua dirisha hivi, niliruka lile dirisha. Ilikuwa ni uwe. Kwa nini? Kwa sababu nimeokoka. Alivyonikosa nimeruka, alikimbia akachukua ili haya machupa makubwa kama haya machupa ya maji ya lita 1.5. Kulikuwa kuna machupa sasa yalikuwa ni yale ni machupa ya machupa kabisa, sio haya ya plastiki. Alinirushia lile lichupa, lilipita hapa likapiga kwenye ukuta, likasambaa pale pale. Wakati huo niko kwenye mbio. Kwa hiyo nilikaa nje miezi ya kutosha nikiwa nasoma. Unapanda, utalala juu ya mti, utaingia kwenye kanisa kama kanisa lilikuwa kuna madirisha ambayo ulikuwa unaweza ukapanda hata kama milango imefungwa, nikaingia naingia nitalala mle kanisani. Asubuhi ile nimeamka nitatoa tongo tongo na nini na daftari zangu, huyo nimekwenda shuleni kwenda kusoma, lakini siko tayari kuacha wokovu. Pamoja na shida zote hizo na kunyima chakula na nini, siko tayari kuacha wokovu. Kwa nini? Kwa sababu nimeujua wokovu ni wa thamani kuliko baba, kuliko mtoto, kuliko mume, kuliko si majumba. Wokovu ni wa thamani kuliko vitu vyote unavyovifikiri. Ukishagundua moyoni mwako wokovu ni wa thamani, yani vita zitakuwa ni cha mtoto. Hautaweza kuacha wokovu. Watu wanacheza na wokovu ni kwa sababu hajui wokovu ni wa thamani. Anaona wokovu ni kama mjomba wake, ni kama si kitu fulani, anauona wokovu ni kama kitu fulani. Lakini ukijua uthamani ulio ndani ya wokovu, hata ungefukuzwa, ungelala nje, ungenyimwa chakula, huwezi kuacha wokovu. Huwezi kuacha wokovu. Yako mambo mengi mabaya ambayo yamefanyika nje ya wokovu ambayo hayana hata maana ya kuyazungumza, lakini najaribu kuonyesha uthamani wa wokovu ulivyo. Twende kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26. Tuone anavyozungumza kuhusiana na wito ulioitwa wa kumtumikia Mungu, wa kumgeukia Mungu kwa ajili ya wokovu huu. Anasema hivi, Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Si wengi wenye cheo. Jiulize hapa katikati yetu hapa, nani waziri? Nani hata mbunge, nani rais hapa? Si wengi wenye cheo. Sasa anasema si wengi wenye elimu. Kwamba kusema kwamba basi labda maprofesa, watu wenye ma PhD, ma masters ndio wameokoka tu. Wako wapi? Anasema si wengi. Angalieni mwito wenu. Kwa hiyo kwamba wokovu ulioitwa ni wa thamani. Angalia wito wako. Si wengi wenye vitu vya dunia hivi, wenye utajiri wa dunia hii, si wengi walioitwa. Wengine wanabeza. Ukiangalia kwenye Yakobo kule anasema kwamba hao ndio wanaowavuta kwenye kiti cha hukumu kwa sababu ya mali zao. Kwa hiyo wewe unaufahamu vipi wokovu kwenye moyo wako, kwenye maisha yako? Je, umeokoka kwa maana ya mkumbo, kwamba kwa sababu tu mjomba wangu yuko anasali pale, basi ngoja niende na mimi nianze kusali?
Baba yangu naye yuko pale, labda na mimi tu niende. Au unajua wokovu ulionao kwamba una thamani kuliko baba yako, kuliko mke wako, kuliko mume wako, kuliko si ng'ombe wako, kuliko si kuku wako, kuliko chochote ulicho. Wokovu ni wa thamani sana. Tunaposema thamani tunamaanisha umuhimu au ubora, ukuu wa kitu, jinsi kilivyo cha ajabu ambacho huwezi kulinganisha na kitu kingine. Kwa hiyo kwa somo hili ni muhimu sana ujue kwamba ukiweka hapa wokovu hapa, alafu uchukue na gari la kisasa linalouzwa labda milioni au si milioni 500, si bilioni 1, maana sasa kuna magari mengine ambayo yanaweza yakapaa, kwamba utaliendesha barabarani hivi sasa hivi, ikifika mahali unaweza ukaswitch nani, labda gari ikapaa kama ndege. Sasa hivi teknolojia inakwenda katika namna ya ajabu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vya gharama, ni vya gharama sana. Je, ukivichukua hivi vitu vya gharama halafu uulinganishe na wokovu, je, vitatoka draw? Vitatoka sare? Hapana. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Tuone jinsi thamani ya wokovu ilivyo ukilinganisha na vitu ambavyo tunavimiliki duniani. Wafilipi sura ile ya 3 na ule mstari wa 7 na wa 8, mtumishi wa Mungu anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara. Kwa nini? Kwa ajili ya Kristo. Kwa maana ya kwamba kwa ajili ya wokovu niliyoupokea. Naam, zaidi ya hayo, na yahesabu mambo yote kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Kuyahesabu mambo yote kama mavi, kama mavi. Neno hilo ni neno ambalo limeandikwa kwenye Biblia. Tunaweza tukatumia lugha ya kulirahisisha kwamba kinyesi, ulete kama kinyesi kiko pale, kwamba labda hata umejisaidia, labda ulikuwa unapita sio polini hapo umejisaidia hapo. Je, unaweza ukasema kwamba mtu yule anakuja asije akachukua kinyesi changu, ukachukua kile kinyesi ambacho umejisaidia hapo ukafunga kwenye kanga au ukaweka mfukoni? Nani anayeweza kuweka kinyesi mfukoni? Kwamba manake ni uchafu. Mtu kama amechukua basi hata ngoja akamnukie huko na nini. Sasa mtu anahesabu kama ni gari, analihesabu kama kinyesi. Kama ni pikipiki, kama ni nyumba, kama ni mafedha yote anahesabu kama kinyesi, akijaribu kulinganisha na wokovu, kwamba wokovu ni mkuu kuliko vitu vyote. Mtu yuko tayari akatwe shingo, auawe, lakini asikubali kumwacha Yesu. Mwimbaji mmoja akaimba, alikuwa dada wa Kihindi. Kaimba, msalaba mbele dunia nyuma, msalaba mbele dunia nyuma, sintarudi, sintarudi, chukua yote niachie Yesu. Wazazi wake wamemfunga mkono na miguu, wako kwenye mtumbwi, ndio anaimba wimbo huo mpaka walikwenda wakamtupa baharini. Yule binti alikufa akiwa anaimba. Ndio wimbo huo mpaka umekuwa maarufu dunia nzima. Binti ameenda kupumzika kwenye mapumziko ya milele. Kwa hiyo kuna mambo utayapitia katika maisha. Kuna hasara zitakufuata kwa ajili ya kukuonyesha kwamba vile wokovu ni kama vile unakuletea hasara. Sasa je, utaupimaje? Utaona kwamba mawokovu haya na nini, kwamba mpaka nimepata hasara fulani na mimi basi niache tu wokovu. Je, utaacha? Kwa hiyo lazima ujue wokovu ni wa thamani kuliko vitu vyote. Ukilijua hilo moyoni mwako, yani utaishi maisha mazuri ya ushindi sana. Hata mtu angekufanya kitu gani na nini, huwezi kubali kuacha wokovu. Utasema tu wewe chukua yote hivi na hivi na hivi, lakini mimi siachi Yesu. Unajua Juzi nilikwambia kijana ambaye alijiua kwa sababu amedhulumiwa sigara. Akiwa katika dhambi, amedhulumiwa dhambi hiyo ya sigara aliyokuwa anauza, sijui mtu amekataa kumlipa. Kijana mmoja wa Kichaga akaamua kunywa zile sumu za dawa za kunguni zile, akakauka akafa, akachukua maiti yake kutoka Mwanza mpaka Kilimanjaro, kaenda kuzikwa kule, ameshakufa. Kwa hiyo maana yake nini? Mtu anaweza kang'ang'ania dhambi akafa kwa sababu ya dhambi, lakini kung'ang'ania kwa ajili ya Yesu ili afe kwa ajili ya Yesu unakuta ni wachache. Wakati nimehamia mkoa huu, dada mmoja wa Mbeya, kaka yake alikuwa anafanya kazi hapa ofisi ya mifugo na kilimo. Wakati huo wizara zilikuwa moja, ofisi ya kilimo na mifugo. Sasa mwaka ilikuwa mwaka 94 wakati nimeingia, kama sio 94 basi ilikuwa 95. Yule dada akamuomba kaka yake aende kula Pasaka. Aende kula Pasaka na mchumba wake. Kaka yake akamwambia kwamba umetoka juzi likizo, mimi nauli ya kukurudisha tena kwenda nyumbani ukale Pasaka sina. Kama wewe unayo basi mwenyewe basi unaweza kaenda, hakuna tatizo. Yule dada akakasirika. Sema yaani mimi sasa umeninyima mimi kwenda kula na mchumba wangu Pasaka na nini. Kaenda akachukua madawa ya mifugo hapo akanywa. Chukua maiti hapo anaipeleka Mbeya, tayari ameshakufa binti. Eti kwenda kula Pasaka. Kwa hiyo kuna watu unaweza ukafikiria ukaona vitu kama vya ajabu ajabu kama vya kijingajinga, lakini ndio hivyo tena, shetani ndio ameshachomoa roho ya mtu. Sasa je, wewe unauthamini wokovu kiasi gani? Kama watu katika mambo ya kijinga jinga tu, mwingine hata ya sio na maana, watu wanaona tu wanajiondoa duniani. Je, wewe utakubali kung'ang'ania mpaka dakika ya mwisho kwamba nipige, niua, nidhulumu chochote hiki, lakini siachi wokovu, siachi? Maana mwingine tu akisodolewa tu, yani na mawokovu marokora yako hayo tu. Ah, basi anaacha wokovu eti amesodolewa tu. Sasa basi naona wanapinga sasa wokovu na nini basi. Mimi lazima sasa, mama ameshakataa kabisa. Kwa hiyo mtu anaacha wokovu kwa sababu mama yake amemsodoa, amepinga wokovu mpaka haya. Mwingine sio amepigwa tu viboko tuwili tu, anaacha wokovu. Lakini wokovu ni wa thamani. Hatupaswi kuacha wokovu katika mazingira yoyote, katika hali yoyote. Ulinzi wa Mungu uko pamoja na sisi. Utakutana na mengi katika maisha ya wokovu. Mama mmoja nakumbuka siku anakwenda kubatizwa, yule baba alikuwa anampiga, mume wake alikuwa anampiga sana. Sasa akienda kanisani tu, akirudi vipigo vipigo vipigo, nenda kwa ume zako hao sasa nini. Mara nyingine anachukua pombe kama ndio anataka kwenda na nini, anamwagia ili aende ananuka. Si pombe kwao ni dhambi makanisani, kwa aende ananuka humo kanisani. Kwa hiyo inabidi aende, si mpaka aende kwa jirani, ataenda badilisha nguo nini. Akawa katika hali mazingira magumu, vipigo vipigo hivi hivi, fanyia vituko vingi. Siku moja akasema sasa anammaliza, baada ya kujua tayari sasa amebatizwa. Ile amenyanyua shoka, yule mama yuko pale amepiga magoti kwamba yani yuko tayari wewe kama ni ile shoka iling'ang'ania hivi, yule baba akaanza kupiga kelele. Ndio chanzo cha yule baba kuokoka. Ile shoka imeng'ang'ania haiwezi kuteremka chini, yule baba anaanza kulia. Kuna miujiza ambayo Mungu amefanya kutegemea na watu jinsi walivyovumilia. Hata kama angekuwa ameuawa, bado sio kwamba Mungu alishindwa kumlinda. Kuna watu wanatakiwa pia wafe waweze kutoa ushahidi kwamba alikufaje katika Kristo. Tuna watu wakina Stefano. Wakina Stefano katika Biblia wamepigwa kwa mawe mpaka wanakata roho, wanakufa. Wanasema, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Anaomba, anaona mbingu zimefunuka, anamuona Kristo amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Anakufa, anakata roho, lakini bado hajakana imani. Yakobo ambaye ni mwanafunzi wa Yesu alikatwa kichwa huko na panga, kichwa kimetenganishwa huko na mwili. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume anaonyesha sura ya 12 Matendo ya Mitume mstari wa kwanza mpaka pale wa 4.
Na ndio ule mstari wa 5, Petro sasa naye akakamatwa, akaingizwa gerezani baada ya Yakobo ameuawa. Baada ya kuwa ameuawa Yakobo kwa upanga, yule bwana aliyekuwa amepeleka uchongezi na mashtaka na nini kumpeleka pale mpaka kwa Mafarisayo, alivyoona jinsi Yakobo anavyokufa akiwa na sura ya kutabasamu, tendo hilo tu lilimvuta likamfanya aone ubaya wa dhambi, akasema na mimi kuanzia sasa na mimi nimeokoka, na mimi naokoka. Akampokea Yesu katika mazingira hayo hayo, akakiri pale pale na nini. Wakachukua upanga ule ule ambao ulikuwa umemuue Yakobo pale pale, una madamu hivyo hivyo, naye wakamfyeka pale pale, naye wakamuua. Ndio kifo kilivyotokana cha Yakobo alivyouawa pamoja na yule shahidi. Kwa hiyo mitume, karibia mitume wote wamekufa vifo vya kutisha sana, lakini wamekwenda kwenye mapumziko. Sio maana, haina maana kwamba ukishakufa katika mazingira ya nani basi maana yake Mungu hajakulinda. Maana yake ni kwamba umeifia imani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa umeokoka. Wokovu huu ni mkuu na utakutana na vitu mbele yako vinavyokupiga vita, vinavyokuzuia kuendelea mbele. Unaweza ukachagua vizuri au ukachagua vibaya. Kuna dada mmoja, kuna mtu mmoja ambaye alichagua vizuri. Huyu alikuwa ni Mariamu pamoja na Martha. Ukisoma katika kitabu kile cha Luka sura ya 10 na ule mstari 42. Tusome Luka sura ya 10 na ule mstari 42. Uone jinsi ambavyo Yesu anamwambia huyu Martha na Mariamu kwamba umechagua fungu jema. Mwenzako amechagua, kuna watu wanachagua mafungu mabaya, lakini wewe umechagua fungu jema. Luka sura ya 10 mstari 42 anasema hivi. Luka sura ya 10 na ule mstari 42 anasema, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Hataondolewa. Amechagua fungu lililo jema. Kwa nini alimwambia hapa? Ni wakati Yesu amekaribishwa nyumbani kwa Martha na Mariamu. Huyu akaanza kufanya shughuli nyingi, akaanza kutoa mashtaka, oh, mwenzangu mbona hanisaidii, mwenzangu mbona hanisaidii kazi. Yesu akamwambia Martha, unashughulika na mambo mengi, kinatakiwa kitu kimoja. Mwenzako amechagua fungu lililo jema. Kwa hiyo unaweza ukachagua fungu jema au ukachagua fungu baya. Kwa hiyo uchaguzi unakuwa ni wa kwako. Kuna binti mmoja, binti Herodia, alichagua fungu baya. Twende kwenye Marko sura ya 6. Marko sura ya 6 tunamuona jinsi ambavyo huyu mtoto wa mfalme binti Herodia, sura ya 6 na ule mstari wa 17 hadi wa 27, kitu alichochagua ni hiki ambacho hawezi kukiuza, hakuna atakayenunua kichwa cha mtu, hawezi. Kwa hiyo kuna watu wanachagua fungu baya. Anasema hivi, kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa ndugu yako. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Maana Herode alimuogopa Yohana, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwambia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Yaani kama nchi ya Tanzania, manake mikoa katikati nusu yote takukabidhi wewe, utatawala huko na nini yote. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini mama? Akasema, naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme Akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake, maana alimwambia chochote utakachoomba utapewa, na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari akaamuru kuletwa kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani. Kwa hiyo kifo cha Yohana ndio kilikuwa hivi. Yohana alikatwa kichwa gerezani. Sasa fikiria kichwa kimeletwa, anakuja anapewa huyu binti. Kichwa hawezi kuuza. Hata ukikiweka ndani kitakuozea, utahama hiyo nyumba. Utafanyia nini? Kwa hiyo kuna watu wanaomba vitu vibaya, wamepewa nafasi ya kuomba, lakini wanaomba maombi mabaya, wanachagua vibaya. Ndio maana Yakobo sura ile ya 4 na mstari wa 3 anasema wengine wanaomba vibaya ili wavitumie kwa tamaa zao wenyewe. Kwa hiyo kuna maombi mabaya. Mtu anaomba tu, hajui yani mapenzi ya Mungu, hajui kitu kitabu, basi tu ameona tu anaomba kitu kingine kile kinaenda kumwangamiza, hata hajui umuhimu wa hicho anachoombea. Lakini kumbe unaweza ukaomba vitu vizuri au unaweza ukachagua vitu vizuri ambavyo vitakuletea manufaa. Na ndio maana tunatakiwa kuyajua mapenzi ya Mungu tunapoingia katika machaguzi, katika kuomba. Kwa hiyo unaweza ukachagua kitu kizuri au kitu kibaya. Haya, sasa twende kwenye Matendo sura ya 16. Tuone jinsi ambavyo watu walifanya chakula maalum, sherehe, kuonyesha kwamba wokovu walioupata ni wa maana. Wakaandaa chakula maalum kuonyesha wokovu ni wa maana. Watu wanafanya sherehe mbalimbali kuthibitisha kile walichonacho, walichokipokea kwamba ni kizuri kwao. Matendo sura ya 16 mstari wa 30 mpaka wa 34 anasema, kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nao utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote. Wakati huo huo akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Akafurahi sana. Kwa hiyo akaandaa chakula maalum kinachowakilisha sherehe, kwamba chakula maalum. Tunapoandaa sherehe, maana yake ni chakula maalum kinakuwa kimeandaliwa. Kwa hiyo wokovu ulioupata maana yake ni kwamba unapaswa kujipongeza na kufanya kitu cha watu wajue kwamba wokovu ulionao ni wa thamani sana. Mtu akipata amejenga nyumba, anafanya sherehe na itoa wenzake wanaandaa chakula maalum, wanakula. Mtu amepata gari, anaandaa sherehe. Mtu amepata jambo fulani, analiona kwamba lina manufaa kwenye uchumi wake na maisha yake, anafanya sherehe, anajipongeza kwamba ni kitu cha maana. Ni nani atakayejua wokovu ni wa thamani kuliko gari ili afanye sherehe? Wokovu ni wa thamani kuliko hata nyumba ili afanye sherehe kwa ajili ya wokovu wake. Jiwekee sasa taratibu kwa tarehe yako uliyookoka, iwe kwenye kumbukumbu yako. Ukimaliza angalau hata mwaka mmoja, tengeneza kasherehe kako, hata kama ni kadogodogo, lakini kana maana, ka thamani. Mungu anapotazama na kuona watu wanasherekea. Kwa nini? Kwa sababu mtu ana wokovu, amepata wokovu. Ametambua wokovu alionao niliompa ni wa maana kuliko vitu vyote, mpaka anafanya sherehe. Ndio neno wokovu kama ni dini. Yaani ukishajua uthamani wa wokovu, viko vitu vingine vingi ambavyo yani hautajisumbua kupambana navyo. Masuala ya ibada, ya kuthamini ibada hivi, yani maana unaujali wokovu, lazima urishe, utunze, utahudhuria mafundisho. Yani wokovu ni wa thamani. Huwezi kuona kama labda ni kitu cha kawaida. Wokovu ni wa thamani sana. Kwa hiyo watu walifanya, wanafurahia. Twende kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9, tuone jinsi ambavyo mtu anafurahia baada ya kupata wokovu. Mtu anafurahia kwamba huu ni wokovu mkuu kabisa. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9 anasema, naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamumuoni sasa mnamwamini, Na kufurahi sana, kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Unaona ana yani furaha isiyoneneka, yani hata huwezi kusimulia. Yani mtu furaha kwa nini? Kwa sababu amepata wokovu. Amepata wokovu, anafurahi kweli kweli. Ukiendelea sura ya pili, kitabu hicho cha sura ya pili mstari pia wa 9 na wa 10, anasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa mkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Unaona, sasa hivi ni wateule, ni watu wewe ni taifa la Mungu. Unaishi tu duniani, tunatembea hivi, lakini maana yake huyo mnayelala naye kitanda kimoja, mnayekula naye meza moja, yeye sio taifa la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hana wokovu. Lakini wewe uliokoka ni taifa la Mungu, ni uzao mteule. Itakapofika tu pap, kufumba na kufumbua tu, Yesu amekuja unyakuo, wewe unaelekea kwenye eneo lako. Huyu na yeye ambaye alipinga wokovu na nini na kubeza na nini, huyo na yeye kwenye jehanamu yake. Kwa hiyo wokovu ni wa thamani sana. Ndio maana ili sasa kujiimarisha, kuweza tukirudia lile andiko la kwanza linasema kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wana uliosikia. Kwa hiyo tutapataje kupona tusipojali wokovu? Kwa hiyo usipojali wokovu hutapona. Haya, tumalizie andiko la Petro. Petro wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Sasa tuone jinsi anavyoeleza kuhusiana na kuzingatia mafundisho ya kuukulia wokovu. Lazima uonyeshe shauku moyoni mwako sasa ya kuendelea kujifunza ili uweze kukulia wokovu, usikose ibada, masomo ya maziwa haya. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, hayajachakachuliwa, ila kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kwa hiyo maziwa yasiyoghoshiwa yako mafundisho ya maimani potofu, kwa hiyo yatakupoteza, yatakuharibu. Itabidi ukulie wokovu vizuri kwa maziwa, kwa mafundisho ya kweli. Ndio maana wiki hii tunaendelea kung'ang'ana na kufundisha somo la maziwa la kuukulia wokovu. Leo ni siku ya kwanza kama msingi wa kuonyesha faida na furaha ya kuwa na wokovu katika moyo. Kwa hiyo sasa kama utatafakari na utalifanyia kazi, maana yake hatua nyingine ya pili utaipokea tena kesho, lakini hii tu inakupa picha. Hata kama ungeliishia somo hili wakakuchukua wakakupeleka kwenye nchi ambayo hakuna cha kanisa, hakuna cha watu wa Mungu, kwa somo hili tu kama utakuwa umelifanyia kazi na kuliingiza ndani ya moyo wako, hautathubutu kuacha wokovu. Hata ukiwa peke yako utang'ang'ana na huo wokovu. Naposema ushuhuda huu namkumbuka kijana mmoja, simsahau, ni mwalimu anaitwa Erasto. Alipookoka pale Tabora, kipindi kile ndio ametoka likizo, wakati wa miaka ile ya nyuma sana kule Zanzibar hapakuwa na makanisa ya watu si waliookoka na nini. Sasa hivi angalau tayari imeshaingia makanisa na nini. Kwa hiyo alikuwa na mwanafunzi alikuwa anasoma sekondari kule, na sekondari nzima yote Mkristo ni yeye. Alipata nafasi pale. Kwa hiyo amemaliza likizo ile na mwezi mmoja ule amekuwa akijifunza funza pale. Amerudi kule hakuna cha mchungaji, Hakuna sio cha shemasi wala si kuna kwaya, sio atakuwa anaimba, sio anafanya nini, hakuna chochote. Yuko yeye peke yake na huyo Yesu wake moyoni. Ikifika Jumapili anashika Biblia yake, anateremka kwenda baharini, pembezoni mle mwa bahari, kwenye mchanga ule, anakaa kule, anasoma Biblia yake mpaka inafika jioni ile, anarudi shuleni boarding alikokuwa analala. Kila Jumapili anakwenda, yuko peke yake anajisomea tu Biblia tu. Sasa hivi hakuna mtu wa kumuuliza swali hili walini, hakuna cha simu kama leo, si nitatuma message niuliza ngana swali nani, wakati hakuna cha simu hizo, hakuna. Kiandika barua posta inaweza kukaa hata miezi mitatu mingapi, imepotelea njiani mpaka kuja kufika, haya kumekucha. Lakini mtu haachi wokovu. Sasa hapa tuna vitu vingi vya kiteknolojia vinavyoweza kukupa angalau hata ahueni ya kuweza kusikia neno la Mungu na nini, unafungulia huku, mara si TV, mara unasikiliza, mara si recording, mara nini. Lakini mtu anang'ang'ana na wokovu haachi. Kwa nini? Kwa sababu amejua uthamani wa wokovu ulivyo. Hawezi kuwa regerege. Kwa hiyo ndivyo ilivyo sasa. Jifunze kupitia hilo kwamba wokovu ulioupata ni wokovu wa thamani. Umetoka kwenye mambo mabaya kama jinsi ambavyo nimekueleza wengine tulivyokuwa katika mambo mabaya. Inawezekana na wewe umetoka katika mambo yanayofanana na hayo, lakini sasa wewe ni mtu mwingine, umesamehewa dhambi, umebadilishwa kabisa. Sasa hivi wokovu ulionao, Mungu anakuhesabu kama hujawahi kugusa dhambi kabisa. Anakuona ni mtakatifu kweli kweli. Kwa hiyo usikubali tena kujichanganya, kuingia huko katika ulimwengu tena wa giza, maana sasa ushawishi utakuwepo tu mwingi. Kama ulikuwa labda ni kijana wa kiume, ulikuwa unatembea na mabinti, unatongoza huku na huku, unashangaa sasa umeokoka, sasa mabinti ndio wanaanza kutafuta kukutongoza wewe. Unashangaa kama ndio ulikuwa unanunua pesa zako unachukua unaenda kununua si mapombe si mabangi na nini. Unashangaa sasa ofa za pombe na mabangi, mbona huyu alikuwa hajawahi kunipa ofa? Ndio zinaanza kuja. Ibilisi anaanza kukuletea sasa. Lakini ukiujua wokovu ulivyo wa thamani ndani yako, hayo yote utaona hayafai, utayatupilia mbali. Niko ndugu mmoja ambaye anaitwa Maswi, alishakuja hapa akifanya huduma wakati ameokoka, naye walikuwa katika maisha mabaya sana. Kuna sekondari moja ya pale Tarime, walikuwa pamoja naye binamu yake. Yaani walifanya uchafu wa ajabu, karibia robo nzima ya mabinti wote wa ile sekondari wote wametembea nao. Walikuwa na pesa, ilikuwa ni utitiri. Jenga majumba yako underground huko. Walikuwa na mapesa ya ajabu. Sasa alivyookoka ni masantuli, wakati alikuwa anatumia ile masantuli akayakusanya yale nani, mwaga si petroli kuchoma moto. Akasema bwana, ungetupa nini? Nikupe manyimbo ambayo yaende yakakupotosha na nini na nini. Haiwezekani, akachoma yote moto. Sasa yana gharama ya mamilioni ya pesa, lakini aliteketeza. Kwa nini? Kwa sababu ya utamu wa wokovu alioupata. Kwa hiyo mara nyingine wapo watu, mtu anakoka na alikuwa sio na mapipa na mapipa sio ya mapombe kwa nini, mtu anaamua kusarambatisha yote. Sio mavimera alikuwa ameshaandaa sio ya kutengeneza mapombe, na sasa hasara yote hii, choma moto, tupa huko mbali. Anafurahia wokovu alionao. Wengine anasema, sasa angenipa tu mimi. Biblia inasema katika Habakuki 2 mstari wa 5 anasema ole wake ampae jirani yake kileo. Kwa hiyo mimi nikupe tena nini, nikupe sumu tena nikakuangamize. Natupilia mbali, mimi nimeshapata nuru. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba sasa tumepata wokovu. Usikubali kushawishika katika namna yoyote ya kukuonyesha kwamba ulimwengu wa giza bado una faida. Hauna faida yoyote, ni hasara tu chungu nzima. Bwana wetu Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi somo letu la leo litaishia hapa ili tupate muda wa kuendelea kulitafakari, na tena kesho tutakuwa na muda wa kujifunza tena. Kwa hiyo kesho pia ni usikose, endelea kutoa muda huu kwa sadaka pia kwa kusikiliza mafundisho haya, hautapata hasara. Ndio maana nimesema kwamba hata kama una wokovu wa miaka 100, haya maziwa bado yatakuwa faida kwako. Huwezi ukajutia kusikiliza neno la Mungu, sauti ya Mungu anapowahudumia watu wake.
Hebu karibu chombo cha matoleo sasa. Kama yuko mtu amekuja na sadaka yake, usirudi nayo, toa mbele za Bwana hiyo sadaka yako sasa.